Kama kawa.
Bana vipi mwanangu, matokeo umeyapokeaje?
Mimi kama mimi matokeo kwanza namshukuru Mungu tumepata matokeo mazuri kwamba kwa kuwa Simba imetoka katika hatua ya mwanzo imeingia katika hatua inayofuata, hilo ni jambo la kushukuru kwanza. Yeah.
Tumeona mashabiki walikuwa wanalalamika sana sabu ya Kagere. Mwalimu amefanya sabu dakika mbili, wengine wamesema kwamba amekosea. Wewe kwako umechukulia vipi?
Mimi ndio maana nasema pale pale kwamba mwalimu huyu na kikosi hichi ndio kilichofanya vizuri Nigeria kikaweza kupata goli moja. Kwa hiyo mwalimu kama mwalimu ni mbinu ambayo yeye alioingia nayo kuhakikisha lile goli moja lake analilinda na timu inaweza kuvuka. Kwa hiyo swala la nani ya kucheza mpira ukuwa mzuri, hiyo ni mbinu ya mwalimu. Mimi naamini kabisa hata timu kama ingecheza labda pira biliani tulizoea, alafu mwisho wa picha wajomba wakapata goli, alafu tukatolewa kwenye matuta, hamna mtu ambaye angeweza kumuelewa mwalimu. Mimi naamini zile mbinu za mwalimu ndio yeye alofanya kwanza kuweza kulinda goli lake na kuweza Simba kuvuka. Mimi naamini kabisa kwamba Simba ina kikosi kizuri na wana Simba tujitokeze kuja kuisupport timu yetu. Naamini Simba itafika mbali katika mashindano ya klabu bingwa.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga ambao leo wametokea lakini wameangalia mpira vizuri ama hamjawaletea vurugu yoyote.
Hiyo ndio maana wao wanaona aibu kwa sababu wao wamejiwekea tamaduni kwenye game zao, tukienda wanatuletea vurugu. Lakini sisi tunawaambia wao wanatupiga kwenye mashindano ya ligi kuu. Sisi tuna mashindano ya klabu bingwa, kwamba huku watu wamewekeza pesa lakini wanakuja na tunaangalia nao mpira na tuwabuguze. Jana wamejitokeza airport, wamewapokea wageni, wamewapeleka hotelini, lakini sisi tumewaonyesha kwamba si Simba, si ni maprofessional kuanzia timu mpaka mashabiki. Na ndio maana wamekuja leo wameangalia mpira, wameondoka na aibu yao. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kupitia Simba hii kimataifa watakuja na watakuwa wanaondoka na aibu kila siku. Ni hilo tu, hamna lingine.
Haina noma mwanangu.
Nashukuru sana.
Eh bwana niambie.
Safi kabisa.
Eh bwana, umeonekana kama unapiga zogo, vipi? Kuna nini?
Unajua mashabiki tumetofautiana. Wako mashabiki wanasema kwamba kocha, wanasema hatuna kocha Simba kwa sababu tumesuluhu. Ila mimi nachoona kocha huyu ana akili kuliko hata yule aliyekuwepo. Huyu kocha analinda goli huku anatafuta kushambulia. Kitu ambacho sisi mashabiki hatuelewi kwamba tunataka kuingilia taaluma za walimu ambazo sisi hazituhusu. Steven CV yake ana medali ya AFCON akiwa na Kameruni kama kocha msaidizi, sio kocha mdogo. Kumpata Simba ni bahati. Mashabiki tufike wakati tushukuru tunachokipata. Wale jamaa walikuja kufanya nini? Kushinda nao. Ile timu kubwa. Nilifuatilia ile press ya mwenyekiti wetu Mwina Kaduguda. Alisema kucheza na hawa ni bora ucheze na AS Vita, ni ucheze na Nkana, lakini sio hawa. Hawa ni mabingwa mara tatu mfululizo Nigeria. Sio timu ndogo. Nao wamekuja na plani. Angalia plani ya kwanza walioifanya. Walijaribu kunani tusicheze mpira. Wakipata mpira wanatoa nje wanalala. Kidogo wanatoa mpira wanalala ili kupunguza magoli. Walikuwa wanajua wanacheza na timu gani. Sasa mashabiki tusipokuwa na uelewa huo tutalia tu. Alafu tufike wakati tujue kwamba kiongozi wa timu, hamna shabiki ambaye anaweza akawa anaumia kwenye timu ya Simba kuliko mtu analipa watu mishahara, anajua wanaishije, anasajili. Alafu wewe shabiki ambaye hata kununua kadi ya shilingi 5,000 sasa wameshusha, ya shabiki hauwezi kununua. Useme unaumia kuliko mtu analipa watu mishahara. Hiyo lazima tuiache, mashabiki wa Tanzania. Dada, mimi naitwa MC Kijo, mshereheshaji wa sherehe mjini.